Mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, tumaini ama mwanga kwa jamii, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo mada yetu ni Mungu anajaribu kuwaasa watu kuambia kwamba wakamgeukie tena. Na kabla tuanze kipindi chetu, nikubali niwalete walimu kwenu, lakini kabla ya hapo, mwalimu wetu Eric tufungulie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, na kushukuru na kulihimidi jina lako. Wadhambi tusiostahili tumekuja mbele zako tukiomba kwamba utusamehe na ikikupendeza utuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Wakati umefika ambapo tungependa kulifanya neno lako kuwa maarufu kuliko chochote. Tuomba kwamba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu upate kutamalaki. Bariki mpenzi mfuatiliaji, na ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Asante mtazamaji, aliyetuletea ombi si mwingine ni mwalimu wetu Eric Ongaga Onyanja. Unajua na umepotea kwa muda mrefu. Mwalimu, karibu tena kwa uchambuzi wa Biblia.
Anashukuru.
Na mwalimu Eric, nafikiri mtazamaji kitambo alivyokuja, nafikiri ukimwangalia unaona kuna tofauti kidogo, unaona uso wake ana makofu hapa na pale. Alibingirika na pikipiki, lakini akanusurika Mwenyezi Mungu kwa wema wake akamuokoa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yako brother. Asante. Pia tuna mwalimu Makuri Limbukeni ambaye nafikiri kwa muda wa majuma kadhaa amekuwa hapa na tunafurahia kazi yako. Mungu akubariki. Karibu kwenye kipindi.
Amina. Tuandamane watazamaji hadi tamati.
Mimi ni mwalimu na mwelekezi Peter Sitati. Walimu, mada yetu ya leo bado tuko katika kitabu cha Deuteronomy, yani the law repeated, story twice told. Sasa katika Kumbukumbu la Torati, nafikiri maajabu walimu ni kwamba tumepata kusoma injili nyingi sana. Najua mtu anaweza sema ni Agano la Kale. Ajabu ni kwamba hata Yesu mwenyewe katika maongezi yake alinukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuliko kitabu kingine chochote. Katika vitu alivyovisema, akijaribiwa na shetani alienda Kumbukumbu la Torati. Kani nini anaenda Kumbukumbu la Torati. Sasa tunaona kwamba ni kitabu ambacho Yesu alikidhamini kuonyesha ni kama kuna injili nyingi inaye ambaye mwenyewe unajua ni mwenyewe aliileta, ambaye inahusiana hata na sisi katika zama hizi. Pengine tu kwa utangulizi, Mwalimu Makuri, pengine katika utangulizi kuna vitu unaweza kutuambia. Tumepewa aya ya kukariri ni Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 29.
Asante na shukuru. Mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza haswa mbona hata twasoma kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati. Wengine pengine wanaona mbona tumekita mizizi sana katika kitabu hiki. Kuna umuhimu zaidi kwa sababu hata kabla sijataja umuhimu huu, unapoangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 sura ya 10.
Ndio.
Ndugu Paulo anapoandika anasema kwamba maneno haya yalitendeka kwa nini? Kwa mifano, kwa wale ambayo mwisho wa dunia umefanya nini? Umewafikia. Sisi ndio mwisho wa dunia ambao tumefikiwa na mwisho wa dunia. Na mambo yale yote yalitendeka tangu mwanzo hadi wakati ambapo tupo yaliwekwa kwa mifano ili tuweze kuiga kutoka katika maneno hayo. Na unapotazama haswa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaangalia tangu kutoka Waisraeli wakiondolewa kule Misri, wakaletwa hadi tunapofika sasa katika Kumbukumbu la Torati, tunajua wakati hata ni karibia Musa ako karibu kufa, na watu hawa wako kando kando ya mito ya wapi? Wako kando kando ya mto wa Yordani, wako karibu kuvuka kwenda Kanani. Na wanapokaribia kuvuka Kanani, basi kuna umuhimu zaidi. Na haswa katika sisi pia tuko hapo kwa sababu ilikuwa Kanani ambayo ilikuwa ni nchi ambayo alikuwa ameambiwa warithi. Jinsi ambavyo pia sisi tunafaa kurithi Kanani ipi? Ya mbingu. Na sisi tuko hapo kando kando ya mito Yordani, ndiposa kitabu hiki kimeletwa mbele zetu ili tupase kujua ni yepi makosa walioyatenda, tusije tukafanya nini?
Tukarudia.
Tukayarudia. Bali tuige kutoka kwao ili tujiandae tuweze kuingia wapi? Nchi mpya ambayo ni Kanani ya mbingu.
Mwalimu Eric, kuongezea tu kwa yale Mwalimu Makuri amesema, kusoma katika aya ya kukariri katika Kumbukumbu la Torati 4:29, Biblia inasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata.
ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Mwalimu, endelea.
Asante. Hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kama alivyotangulia kusema mwalimu mwenzangu, ni kwamba ni mambo ambayo si tu ni jambo jipya, ni sheria ambayo inafanya nini?
Kweli inarudiwa.
Inapaswa kurudiwa. Lakini unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 13 na aya yake ni ya 38, ilituambia kwamba pasipokuwa na mifano Kristo hakuzungumza. Hasa alitumia mifano ili kwamba ituandae nasi kwa ajili tunapojiandaa kwa ajili ya Kanaani ya mbinguni, tupate kuandalika na tupate kukamilika. Lakini jambo jingine ambalo hicho kifungo kinatupia ni kwamba kuna haja ya kumtafuta. Ni baadhi ya mambo ambayo tutaenda kuyashughulikia. Tunamtafutaje Mungu ama Kristo tunamtafutaje? Ni kupitia kwa toba. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tutaenda kuyaangazia.
Asante. Mwalimu Akuri, tukisoma katika Warumi 3, nafikiri ni aya tulizopewa kuanzia mstari haswa 23 kuendelea, tunaambiwa kwamba ama tunaonyeshwa kwamba wote wametenda dhambi ama wameenda kinyume na Mungu. Sasa alafu inaorodheshwa sasa, unajua ni kwa kizungu inaitwa justification, yani utakatifu. Sasa huku kuhesabiwa haki kunaorodheshwa hapo, na jambo ambalo linatokea haswa ni kwamba wanahesabiwa haki bure. Sasa sijui pengine utaungamanisha vipi hali hiyo haswa na mada yetu ya siku ya leo ya kugeuzwa mioyo yetu.
Sawa, nashukuru sana. Unapoangalia Warumi 3:23 inasema wote wamefanya nini? Wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na basi kama wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, unapoteremka 24 inasema kwamba mwanadamu itamfanyaje aweze kuwa wa haki mbele za Mungu? Atapataje kupata haki machoni pa Mwenyezi Mungu? Na hilo ndilo jambo muhimu zaidi, kwa sababu kitu kinachohitajika ni haki. Kwa sababu Mungu Yesu Kristo ni mwenye haki, Mungu ni mwenye haki.
Ndio.
Na ndiposa tangu tulipoanza tumeangalia kwamba njia moja tu ambayo tunaweza haki, mwanadamu anaweza kupata haki, kwa sababu hatuna haki ya sisi wenyewe. Inamaanisha kuna mwenye haki, na basi kama kuna mwenye haki tutapata haki kupitia kutoka kwake.
Ndio.
Na mwenye haki ambaye anajulikana ni nani? Yesu Kristo. Yaani tunapata haki ya Yesu Kristo. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 32 aya kwanza ya pili, Daudi anasema ya kwamba heri mtu yule ambaye Mungu asiyemhesabia nini? Upotovu, uovu, kwa sababu yeye amesitiriwa na haki ya nani? Ya Yesu Kristo. Yani kupitia kwa njia ya toba ndiposa ile haki inapata kufanya nini? Kuwepo. Na ndiposa tutaenda kuangalia, je, hii toba italetaje haki hii ambayo tunaambiwa heri mwenye ambaye dhambi zake zimesamewa na amesitiriwa na haki ya Yesu Kristo.
Mwalimu Eric, kuna neno tunapewa hapa miyi 10. Pengine mwanzo utupe maana na utuonyeshe linatumika vipi, manufaa yake kwetu.
Asante kwa ajili ya nafasi tena kwa mara nyingine. Ni kwamba neno Mijiten ni lugha ya Kiebrania na linamaanisha ni nani atakayetoa haki.
Ndio.
Hasa unajua, naposikia nani atakayetoa haki, nilazimika kusoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 61 na aya yake ni ya 10.
Ndio.
Wanadamu wanang'ang'ana sana kutafuta haki kwa kutenda mambo, labda wakidhania kwamba haya mambo wanayotenda yatawapatia haki. Lakini kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwamba matendo yetu ni sawa sawa na nguo chafu. Swali ni nani atakayetoa haki? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwamba atakayetoa haki ni Yesu Kristo. Kwa hivyo neno hili naposema kwamba Mijiten, maana yake ni nani atakayetoa haki, na tumesema atakayetoa haki ni nani? Ni Yesu Kristo.
Kristo. Aha.
Nataka tupige hatua nyingine.
Ndio.
Kuna faida gani sasa? Kama ulivyouliza mwalimu swali, kama nilikupata vizuri, lakini kwamba kuna faida gani kwa kukaa kwa huyu ambaye anaweza kutoa nini? Haki. Hasa hapo ndio tupo. Labda mwalimu, kwa mbio tu ungetusomea kitabu kile cha Zaburi sura yake ni ya 14 na aya yake ni ya 6. Na utatusomea mwalimu kitabu kile cha, utasoma vitabu viwili tu.
Ndio.
Kitabu kile cha Isaya, sio Isaya samahani, ni Zaburi 14 na aya yake ni ya 7. Lakini vile vile utasoma kitabu kile cha Zaburi sura yake ni ya 6 na aya yake ni ya 8.
Zaburi 14:7 inasema, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni.
Kristo nasemaje mwalimu?
Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Asante. Andiko la pili ambalo tungesoma ni kile kitabu nilichotangulia, Zaburi, sio Zaburi, samahani, ni Ayubu 6:8.
Zaburi 6, Ayubu 6 Mstari ni wa 8.
Ndio.
Kitabu cha Ayubu 6 mstari ni wa 8. Inasema mwalimu, laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo ninalolitamani sana.
Ndio. Asante. Tumepata kwamba ni nani atakayetoa haki? Tumepata kwamba ni Yesu Kristo. Unaposoma kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza the genealogy of Jesus Christ, unapata kwamba ametokea katika nyumba ile ya Israeli, hususan kwa mwana wa nne anayeitwa Yuda.
Ndio.
Hasa huyu ndiye pekee aliye na uwezo wa kutoa nini? Haki. Mengine utakayofanya yawezekani, lakini faida ya kukaa kwa huyu ni ipi? Hapo ni kwamba uzima wa milele ni dhahiri kwa mujibu wa maandiko matakatifu, maana anasema kwamba kwa maana hii Mungu alitoa mwanaye wa kipekee ili kwamba yeyote amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Ndio. Bali awe na uzima wa milele.
Lakini mwalimu, unaposema mambo ya uzima wa milele hauwezi kupewa tu kihivi hivi. Lazima ifikie kipindi ambapo uoneshe uhuru kwamba, yani uoneshe the willingness, yani kwamba unataka kwa kweli kwa ajili ya kupata uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Kwa nini? Ni kwa yeyote atakayefanya nini? Atakayeamini.
Mwalimu Akuri, najua kufuatisha pengine maneno aliyosema mwalimu. Unajua mtu akikaa karibu na Kristo tofauti inapatikana. Anaposema kwamba mtu atapata uzima wa milele, tofauti inapatikana hata katika maisha yake, mienendo yake, kila kitu. Na pia huyu Mwenyezi Mungu wakati umeonyesha hii dalili na kumtafuta, unakuta kwamba unafika mahali ambapo kila wakati wa maisha yako unamtaka hakika awe karibu nawe ama wewe uwe karibu naye. Sasa alafu pia ni kama utaona makosa yako na uone uchafu wako. Lakini swali ambalo niko nalo katika akili yangu, ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 5 kuanzia 22, ninaona kwamba kuna uhuru fulani unatokea na unaonekana hapa. Je, huo uhuru pengine utuelezee mwalimu?
Nashukuru sana. Na kabla hata pengine sijaeleza swali ambayo umeuliza, ningependa unisomee kitabu cha Zaburi 23 aya ya 6 kuongezea kile ambacho mwalimu mwenzangu ameweza kuongelea kuhusu yule basi akae ndani ya Kristo.
Zaburi 23.
20 aya ya 6.
Zaburi 23 aya mwisho inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wema na fadhili zitafanya nini?
Zitanifuata
Zitanifuata siku zote za maisha yangu na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
milele.
Huyo ni yule ambaye amefanya nini? Ameweza kuwa na ule uhuru ambao sasa naenda kujibu swali la uhuru. Kwa sababu tangu mwanzo ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anapokuwa anatoa maelekezo pale Edeni, anamwambia Adamu ya kwamba achague uhai na uzima pale, kwa sababu anamwambia ukila mti, amempa mti wa uzima ale, lakini matunda ya mti wa katikati anamwambia msiguze, kwa sababu mkiguza mtafanya nini? Mtakufa hakika.
Hakika.
Hapo unaona Mungu amefanya nini? Amepatiana uhuru. Kwa sababu kama angepatiana uhuru, Mungu angekuwa na uwezo wa pengine wakati Hawa anakaribia mti ule, Mungu kuna venye angefanya Hawa asielekee pale, amfanye kama tu chombo tu, kama tarakilishi, jinsi ambavyo unabonyeza tarakilishi yako ukihitaji kitu fulani. Lakini Mungu akapatiana uhuru. Na ndiposa hata katika ukombozi wetu, hata tuliposoma somo lililopita wiki jana, tuliangalia kwamba Mungu anasema ya kwamba anaweka uhai na mauti, uzima na mauti, chagua. Anakupea uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Anapea mwanadamu uhuru wa kuchagua. Iwapo mwanadamu hangepewa uhuru, basi sidhani Mungu angekuwa ni mwenye pendo, kwa sababu pasipo na uhuru hakuna upendo. Kwa sababu utakuwa unafanya jambo kwa kulazimishwa, lakini palipo na upendo inamaanisha kuna nini? Kuna uhuru. Na hata Yesu anasema ya kwamba yule ambaye anamkubali basi anamweka huru na anakuwa huru kweli kweli, katika kitabu cha Yohana 8:44.
Huru kweli kweli.
Na vile vile unapoangalia sasa katika kitabu kile cha Wafilipi 2:13, ningependa unisomee somo hiyo aya.
Wafilipi 2:13. Aya ambayo ninaipenda mimi. Wafilipi 2 mstari wa 13 inasema Tarakilishi yangu imekwama mahali. Imesha kubali sasa. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Ndio. Ya, Mungu ndiye anafanya nini?
Kazi.
Kazi ndani ya mioyo yetu, kutaka kwetu na kutenda yale yanayompendeza ili tutimize kusudi lake njema ni yeye. Na hata uhuru huu ndiposa tunapewa uhuru wa kuchagua. Tunakuwa na ule uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Pasipo uhuru basi ningedhani hata kupokea uzima labda ingekuwa ni jambo pengine wengine wangepokea kwa kulazimishwa. Ndiposa Mungu ni mwenye upendo. Kwa sababu gani? Katika serikali ya Mungu ama uongozi wa Mungu kuna ule uhuru wa kuchagua, lakini upande ule wa shetani hakuna uhuru. Na ndiposa hebu soma sasa kitabu cha mwisho Isaia 1:19.
Isaya 1:19. Kianza 18 inasema, njooni sasa tusemezane.
Njooni tuseme, Mungu anakupa ule nafasi ya
Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Yeah, kwanza unapoangalia kuanzia aya ya 18 inasema njooni, anapatiana ile nafasi ya kuja na kusemezana. Unasemezana naye moja kwa moja. Ni Mungu mwenye anakupea uhuru, unanena naye moja kwa moja. Na baadaye 19 inasema ya kwamba mkikubali mtakula nini?
Asa.
Mema ya nchi. Inamaanisha tumepewa ule uhuru wa kukubali na kutokubali pia.
Kukubali na kutii.
Yeah, na kutii tumepewa.
Mwalimu Eric, nafikiri sehemu ya mwisho pale kwamba Mungu anapeana uhuru, sio?
Ndio mwalimu. Ndio.
Lakini Mungu si anajua kwamba tutakosea. Mbona anatupa uhuru akijua tutakosea?
Asante. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 14 na yake ni 29, anasema kwamba yeye anatoa jambo ama anasema jambo kabla alijatokea, ili kwamba likitokea usije ukashangaa.
Ndio.
Lakini vile vile unaposoma kitabu kile cha Danieli sura yake ni 7, vile vile anakuelekeza kwa zile falme, na mwisho wa siku ukifuatilia mtiririko wa ule unabii unakuja kupata kwamba ni mambo ambayo yatakayokuja kutokea mwisho wa nini, wa dunia.
Kweli.
Lakini swali ni je, kwa nini Mungu anatoa uhuru na anajua hatima mwisho wa siku itakuwa kwaje? Ni kwamba hapa kama tulivyotangulia kusema pale ni kwamba Mungu hataki kulazimisha. Hapa kuna jambo la kufanya uchaguzi, na uchaguzi unaofanya lazima uwe ni ule bora, na uchaguzi wa kuwa bora ni kukubali kwamba Kristo alikufilia msalabani na ndiye aliye na uwezo wa kukuokoa.
Ndio. Kuna aya kama Ezekieli 33:11 inasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Na Mathayo 23:37 anasema kama vile kuku avisanyavyo vifaranga vyake ndivyo hata yeye ametamani kutukusanya, lakini anamaliza akisema lakini mukakataa. Alafu ukisoma Petro wa pili 3:9 inasema Mungu
Akawia.
Kawi.
hakawii kama vile wanadamu wanadhani kukawia, lakini
Kawia.
Anangoja ili wote wapate kufikiria toba.
ni kama ana huruma fulani ambayo anatupa sisi ili mtu hata mmoja asipotee. Nafikiri ndio the main issue.
Yeah.
Sasa hizo aya zote nilizopeana mwalimu, pengine upate kutueleza zinaingilianaje na nani atatoa.
Asante.
Yeah.
Unaposoma kitabu kile cha Luka sura yake ni ya 15 na aya yake ni ya 7, nasema kwamba mbingu inashangilia sana wakati mtu mmoja anafanya nini? Anaokolewa.
Anaokolewa.
Lakini katika andiko ambalo umelitoa ni la Ezekiel, anasema kwamba afurahi kifo cha mtu mwovu, bali mtu mwovu atubu.
Ndio.
Unanielewa? Lakini kitabu kingine ambacho umekitoa ni kile cha Petro wa pili sura yake ni ya 3 na yake ni ya 9, ambayo anasema kwamba hakawii.
Ndio.
Mwalimu, kwa ujumla tu ama kwa kifupi tu ni kusema kwamba huyu ni nani atakayetoa, ambaye ni Yesu Kristo, ndiye anayetaka tuokolewe japo kwa hiari. Inawezekanaje? Alitufilia wapi?
Msalabani.
Msalabani. Sasa kupotea ni maamuzi ya nani? Ni yangu na wewe.
Ni maamuzi yetu sisi. Wow. Mtazamaji, nafikiri walimu wanavyo kukujuza inaonyesha wazi kwamba uchaguzi wako wewe ndio utaonyesha ni wapi utakokwenda.
Najua wana wa Israeli wakati ya siku ya Pentekoste waliposikia maneno ambayo yalisemwa katika lugha tofauti ama ndimi tofauti. Ukisema ndimi tofauti ni ndimi za watu tofauti. Unajua kama ni Mjaluo alisikia Kijaluo na wale wanaongea hicho Kijaluo pengine ni Wakikuyu, alisikia hivyo. Sasa point kubwa ni kwamba waliposikia wakasema wanasikia maneno ya ajabu ya Mungu. Wakauliza Petro na mitume, tufanyeje basi? Najua inasema kwamba neno hili liliwachoma mioyo yao. Wakasema tufanyeje basi? Sasa wewe mtazamaji, kama unasikia neno la Mungu, swali kubwa ni hii, je, linakuchoma moyo wako? Na kama linakuchoma, usinyamaze, unastahili useme, ama unastahili urudi utafute njia uulize nifanyeje. Na jibu sahihi ni hili kwamba tubu ukabatizwe kwa jina la Yesu, nawe utaokolewa na mambo yako yatakuwa shwari.
Amina. Amina.
Na ukisikia neno la Mungu, unajua sijui mtazamaji, ukiona sisi tuko hapa tunaongea, ni neno hili limetufikia na tukaona hatuwezi nyamaza. Ndio maana tuko hapa. Sasa walimu, unajua ukiangalia kama Yohana wa kwanza 1:9 inasema Mungu ni mwaminifu atatusamehe hakika ikiwa tutakuja kwake. Sasa mwalimu Makuri, Mungu pia anasema nitafute na utanipata. Nafikiri mwalimu utupe taswira hiyo.
Unapotazama tangu mwanzo Mungu amekuwa na mwito wa kuwaita wanadamu ya nitafuteni, kwa sababu Mungu anahitaji anataka tuwe na nini? Uzima. Anatutakia mema siku zote. Hiyo ndio nia ya Mungu, yani kwa sababu ni mwenye pendo anatutakia mema siku zote. Na anaposema basi nitafuteni, je, tutajiuliza tutamtafutaje huyu Mungu? Hiyo ndio swali tunafaa tujiulize. Tunaambia tumtafute, tutamtafutaje? Mwalimu, nisomee kitabu kabla hata sijaenda zaidi. Nisomee kitabu hiki.
Mwalimu, zingine ukiwa unajua kukariri unakariri kwa sababu ya muda tunaweza
Nasema sawa sawa. Unapoangalia kitabu cha Isaia 55 aya ya 6 na ya 7 inasema, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni Mungu maadamu yupo. Na aya ya 7 inasema, mdhalimu, mtu muovu aache njia zake na amrudie Mungu, naye Mungu ni mwenye rehema atamsamehe. Kumbe kumtafuta Mungu ni kurudi kwa Mungu kwa njia ya toba. Hiyo ndio kumrudia Mungu. Na yeye anasema yeye ni mwenye rehema. Kwa sababu hata Waisraeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati unapoangalia hata 4:25 mpaka 29 mpaka 30 pale, na vile vile 30 mpaka 30 aya ya kwanza mpaka 11 pale, unaona kwamba Mungu baadaye anasemezana nao, anawaambia japo wametenda maovu, lakini anasema baadaye atafanya nini? Yeye ataweza kuwarehemu na wasamehe na atawarejesha katika ardhi aliyokuwa ameahidi baba zao ambaye ni baba wetu wa imani Ibrahimu. Basi kumtafuta Mungu kumbe ni kurejea kwa Mungu kwa njia gani? Ya toba. Ndiposa tunapoangalia Yesu alipokuwa akitumia mifano kuhusu hata mwana mpotevu, mwana mpotevu anarudi anafanya nini? Anaomba msamaha. Alirudi kwa baba yake kupitia njia gani? Ya toba. Na hilo ndio jambo mwafaka katika Wakristo. Hakuna njia nyingine tunaweza tukamrudia Mungu isipokuwa kwa toba. Ndiposa hata kuna jambo ambalo liliongelea kuhusu wakati ule wa Pentekoste, wakati Petro alipatiana ujumbe ukawa ni ujumbe uliowachoma wale watu waliokuwa wamekusanyika. Wakachoma mioyoni, wakauliza, sasa Petro, sisi tufanye nini?
Fanyeje?
Petro unaposoma 37 38 akawaambia mara ya kwanza akawaambia tubuni, na baadaye anawaambia kuna jambo ambalo tutaliongea baadaye, anawaambia na muongoke. Hiyo tutaliangalia tukimalizia.
Asante. Mwalimu, pengine muda wetu nafikiri karibu uishe wa awamu ya kwanza, lakini katika Kumbukumbu la Torati 4 kuanzia 22 kuelekea mpaka 29, nafikiri utupe mkutasari tu.
Asante. Kwa kitabu ni hicho cha Kumbukumbu la Torati, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaangaziwa pale kwa ajili ya wana wa Israeli. Na jambo la kwanza ni kwamba watu walikuwa wamepotoka, walikuwa wamekwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwito unatolewa pale, na mwito ambao unatolewa ni kwamba waache kuabudu nini? Sanamu.
Sanamu. Kuanzia mstari wa 15 hapo.
Lakini jambo, asante. Lakini ukifika pale 25, basi unapata kwamba kuna elimu ama hekima fulani imetolewa. Ni hekima ni kwa ajili ya kufanya uchaguzi.
Ndio.
Kama tulisoma hicho kitabu tutapata hivyo kwamba walipaswa kufanya nini? Uchaguzi.
Uchaguzi.
Na uchaguzi wanaofanya ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa namna gani?
Kwa njia ya toba, lakini hawafanyi uchaguzi kwa kulazimishwa. Narudia tena hilo swali, hilo jambo kwa mara nyingine hata ya tatu hivi.
Ndio.
Haufanyi kwa ajili ya kulazimishwa.
Ndio.
Jambo jingine mwalimu ni kwamba Mungu anafahamisha kwamba mnajua nini jamani, dhambi ina madhara. Ni jambo ambalo kwa kweli anawaambia kwamba ukisoma saa pale 26 unapata kwamba dhambi ina madhara. Na naamini hata kwetu sisi pia dhambi ina nini?
Na madhara.
Ina madhara. Na baadhi hata katika hili swala la kuabudu sanamu, unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10:10 inasema kwamba wapenzi, ikimbieni ibada ya nini?
Ya sanamu.
Ya sanamu. Ukienda Wagalatia 5:19 anawaambia kwamba jamani,
Na matendo ya mwili ni haya.
matendo ya mwili ni dhahiri. Anayaorodhesha pale, anafikia kipindi ambapo anasema kwamba wanaoabudu sanamu, walavi na walevi hawataona uzima wa milele. Hayo ni madhara yote ya dhambi. Lakini tena mwalimu, muhtasari mwingine, tukienda pale 29 saa anasema kwamba kuna haja ya watu sasa kutubu na kuongoka kama alivyotangulia.
Tumaini linapeanwa tena pale mwalimu.
Natumaini mwalimu lina peano. Lakini mwisho mwalimu, sio mwisho kwa umuhimu, lakini ni mwisho kwa ajili ya muhtasari huu. Unapata kwamba kuna rehema ya Mwenyezi Mungu na vile vile kuna kusamehewa.
Amina. Mtazamaji, nafikiri inabainika wazi kwamba Mwenyezi Mungu ana kusudi moja tu katika maisha ya mwanadamu, kwamba akuokoe wewe na uishi pamoja naye ili uishi katika mazuri ya uwepo wake. Lakini shida yetu wanadamu ni kwamba imani yetu haba. Ndio maana sisi pengine tunang'oka, tunampiga kisogo, lakini Mungu mwenyewe ana kusudi njema na ana mawazo mema dhidi yetu. Ndio ukisoma Yeremia 29:11 anasema ninakufikiria mambo mazuri. Sasa hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu. Kwa huruma zake, kwa upendo wake, alituletea hata mwana wake pekee atuokoe sisi. Sasa basi inatubidiisha sisi, kama anaweza jitoa mwenyewe afe kwa ajili yangu, yamkini si huyo nastahili nipeane maisha yangu kwake. Kama yeye amekuwa rafiki wa ajabu hivyo, basi mimi sina budi kuwa rafiki wake kwa sababu alinipenda mbele. Tunaenda mapumziko, lakini usiende mbali. Tukirudi tutaendelea na awamu ya pili, nayo ni ya mwisho ya kipindi chetu cha Uchambuzi wa Biblia. Mungu akubariki. Karibu tena mtazamaji wetu kwa runinga yetu ya Hope Channel Kenya. Na leo tu pengine nipate kurudia kwamba bado tuko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu ambacho kilikuwa kinasomewa watu ambao walikuwa wanaingia katika nchi ya ahadi. Na sasa hivi sisi pia tunaingia Kanani ya kiroho ambayo ni mbinguni. Ndio maana sisi pia tunaangazia mambo ambayo yanatukia katika kitabu hiki yawe ya manufaa kwetu katika maisha yetu ya uongofu. Mwalimu wetu Eric, kuna neno teshuva. Teshuva. Mwalimu, tupe habari yake na tafsiri yake.
Hilo neno pia ni la Kiebrania kama nilivyotangulia kutoa maelezo ya lile neno la yimiten. Na ile neno maana yake ni asante mwalimu.
Ni mei tena.
Na hili neno maana yake ni kwamba we need to return, yani kwa lugha ya Kiingereza kwa Kiingereza return, Kiswahili warudi.
Endelea. Ama rejee.
Lakini sio kurudi pekee, tena ifike kipindi ambapo wanafanya toba. They repent kwa lugha ya Kiingereza. Ndio maana ya hilo neno. Kwa hivyo wana wa Israeli wakaambiwa kwamba kuna haja ya kurudi.
Ndio.
Lakini tunapaswa kujiuliza swali, hao watu wanarudi kutoka wapi na kwani walikuwa wapi? Maana mtu hawezi kuambia kwamba rudi wakati ambapo hujulikani ulipokuwa.
Kweli.
Ni kwamba Israeli kama mnavyojua ni watu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na watu wa Mwenyezi Mungu kuna maagizo wanaopaswa kuishia kwayo. Lakini kwa bahati mbaya, kama ilivyo bahati mbaya kwetu, acha niseme tu kwa kutumia hilo neno, wakapotoka na wakwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Walipokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kipi walichokifanya? Ni kwamba badala ya kumwabudu Mungu wakaanza kuabudu miungu. Badala ya kutenda haki kwa watu waliohitaji kama vile mayatima na hata wajane, badala yake wakataka ufisadi. Ni mambo ambayo yamepata kutolewa katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Torati.
Sasa nawaita Anapowaita unajua lazima kuna kutii. Na hapo ndio muhimu sana kwamba hawa watu walipaswa kutii. Hawezi kurudi kama hujafanya nini? Kama hujatii.
Hujatii.
Wanarudi kwa nani? Ni kwa huyu aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi na vyote vinavyopatikana katika sayari hii ya dunia.
Na nchi za maji.
Lakini unaposoma kitabu kile cha Wagalatia sura yake ni ya 6, 7 na 8, nasema kwamba msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ndio. Wala vuna.
Kwa hivyo ile andiko limetoka kwa ajili
Alafu anasema apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili, apandaye kwa roho atavuna kwa roho uzima wa milele.
ndiyo. Asante. Sasa hapo ndio anaambia kwamba warudi, na mwalimu asante sana kwa kusaidia hapo katika kipengee cha mwisho kwamba atakayepanda kwa roho matokeo yake ni kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele.
Amina.
Sasa watu wanaombwa kwamba arudi. Wanaporudi wanarudi kwa njia gani? Kwa njia ya toba.
Aha.
Ikumbuke mwalimu kwamba ilimchukua Mungu siku moja tu kuwatoa hawa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwani.
Pointi kubwa sana. Lakini
Ila sasa hapo ndio kuna tabu mwalimu. Ila ilimchukua Mungu miaka 40 kutoa Umisri ambao ni ishara ya dhambi ndani yao.
ndani yao. Ndio kizungumkuti hicho.
Hapo ndio mwalimu kuna.
Unajua ukisoma kama Warumi 8:3 na 4, 2, 3, 4, unaona kazi ya Mungu kuu ni kubadilisha mwanadamu.
Asante.
Hivyo tu. Na ndio shida kubwa ambayo imetukumba. Mwalimu Makuri, tunakuta kwamba ukiangalia maisha ya wana wa Israeli tangia watoke Misri, wakati ambapo walikuwa katika maisha ya utii walibarikiwa. Wakati ambapo waliishi maisha ambayo si ya utii waliingia shida. Sasa shida ya mwanadamu ni nini? Ametuonyesha wazi, akaonyesha ukinitii, usiponitii. Sasa lakini shida yetu ni nini? Sijui kama sisi wale tunaishi zama hizi pia tuna shida hiyo.
Unapotazama vizuri, mwanadamu alipotu anguka dhambini, moyo wake ukakuwa ni kupenda kutenda nini?
Ndio.
Maovu. Miguu yake ni kumpeleka katika ile njia ambayo sio njia impendezayo Mungu. Na ndipo unaangalia hata Waisraeli, japo Mungu amewekea vizuri kanuni jinsi ambavyo, na amewekea mibaraka vizuri, ameambia mkitenda hivi kuna mibaraka, mkienda njia hii kuna nini? Kuna madhara.
Ndio.
Lakini kwa sababu moyo wa binadamu ni mdhaifu, mnyonge, na ambao moyo ambao unapenda kufanya nini? Kutenda dhambi. Ndipo unaangalia watu wale jinsi ilivyo na sisi pia, kwa sababu hata sisi Yesu alienda mbinguni kitambo, si ndio? Tumekuwa tu tukizunguka jangwani jinsi Waisraeli walizunguka jangwani. Na kazi muhimu ambayo Yesu anangoja ni kutoa nini? Dhambi katika mioyo yetu, jinsi ambavyo alitaka toa Umisri katika watu gani? Waisraeli. Na ndipo unaona moyo wa binadamu, kwa sababu sasa moyo wa binadamu ni ule ambao unapenda kutenda maovu, lazima kuwe na nguvu ingine zaidi ambayo inazidi moyo wao, ambayo itaubadilisha.
Ndio.
Na nguvu hiyo iko kwa nani? Kwa Yesu Kristo pekee. Yeye ndiye anaweza kutuwezesha sasa tuwe na moyo ambao unapenda kutenda yale yanayompendeza. Ndiposa Paulo anasema katika kitabu cha Wakolosai 2:27-28, Kristo ndani yangu utukufu wa nini? Wa milele.
Mwalimu, unajua hapo tu pengine turudi tena kidogo tu kwamba unajua huu ujumbe tunaopewa si ujumbe ambao ni wa kutafuta maana yake. Ni kitu wazi, imewekwa wazi kwamba ikiwa utanitii utabarikiwa, ikiwa utanitii, kwa kizungu inasema kuna consequences za hiyo. Sasa unajua watu wa siku hizi mwalimu, ukisema kwamba kuna consequences ambazo utalipia, kuna malipo ya dhambi, watu haoni hao malipo yakitendeka. Unajua zamani Mungu alikuwa anasema anaachilia malaika, anasema hebu fagia hawa. Lakini sasa siku hizi hatuoni haya maneno yakitendeka. Sijui kama imetufanya pia tunazembea zaidi, alafu tunaona dhambi ni kawaida. Unajua dhambi kwetu ni kama kupumua. Endelea mwalimu.
Yeah, unapoangalia ni ukweli. Dhambi imekuwa ni kama pumzi ya mwanadamu tangu alipoanguka. Ndiposa unaona mwanadamu tu mafikirio yake ni maovu.
Kweli.
Ndiposa hata Yeremia anapoandika anasema ya kwamba ni nani aujuae moyo wa mwanadamu? Yaani anayeamini moyo wa mwanadamu ni muovu zaidi. Anayejua tu ni nani?
Ni Mungu.
Mungu tu ndiye anayejua moyo wa mwanadamu. Na moyo wa mwanadamu ni mpotovu, muovu. Mafikirio tangu mwanzo, unapoangalia Isaia 1:5 6 pale anasema tangu kichwa hadi uwayo wa mguu imefanyika nini?
Wayo.
Ni kama wameoza. Na uozo ambayo anaongelea ni dhambi. Dhambi imempofusha mwanadamu. Na kwa sababu amepofushwa na dhambi, basi kunahitajika nguvu. Ndipo unaangalia unaposoma kitabu cha Yohana 3:16. Nasema kwa jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee ili kila muaminiye afanye nini?
Asipotee.
Asipotee mbali awe na uzima wa milele. Lakini 17 ambao watu hawasomi zaidi inasema ya kwamba yule asiyefanya Mungu, Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuokoa. Kila yule ambaye atamwamini atapata uzima. Lakini 19 inasema yule sasa anayekataa nuru hiyo, yeye ndiye anayefanya nini? Anayehukumiwa. Yeye ndiye anayepata laana ile, kwa sababu amekataa ile uhuru ambayo amepewa kuchagua mema. Ya tunapewa upande huu kuchagua mema, tuchague kula mti wa uzima ama tuchague kula mti ule ambaye ni wa kujua wa mema na maovu.
Mwalimu, kuongezea kwa yale Mwalimu Makuri amesema, tunakuta kwamba ingawa walienda njia ya upotovu, Mungu anaonekana ni kama hakuchoka. Naona ni kama anarudi kila saa. Je, hii inamuonyesha vipi Mungu ambaye tunaongea juu yake, ambaye anasema rudi?
Asante mwalimu kwa hilo swali, ni swali muhimu sana. Ni kwamba licha ya kupotoka kila kuchao, sauti ya Mwenyezi Mungu inaendelea kusikika, wanaombwa kurudi kila wakati.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Amina.
Na mwalimu, ndiposa tulitoa lile andiko nalosema kwamba Mungu afurahi kifo cha mwanadamu hata kidogo.
Wow. Na Mwalimu Makuri, unataka kuongeza kitu ama naona?
Ya, unapoangalia pia katika kitabu cha Kutoka 34:6, tabia ya Mungu inaorodheshwa pale. Inaonyesha kwamba Mungu ni mvumilivu, anavumilia.
Inaitwa uzuri wa Mungu.
Ya uzuri wa Mungu, anavumilia, si kama mwanadamu. Mwanadamu ingekuwa ni yeye pengine siku moja na amekumaliza, lakini Mungu bado anavumilia.
Na unajua mwanzo Musa alikuwa anasema nataka nikuone. Nataka nikuone. Akaambiwa huwezi niona ukaishi. Alafu Mungu akasema nitapita pale alafu utaniona. Sasa alipotaka kumuona zaidi, Mungu akaleta uzuri wake. Sasa ikawa kumbe umbo la Mwenyezi Mungu ni ule uzuri wake, akamuonyesha vile ni mvumilivu. Mambo mazito sana, asante. Mwalimu, pia tulikuwa tunataka pengine tuelewe. Unajua Biblia inasema mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Unajua ukisema, ukiniambia mimi kwa moyo wangu wote, nitajua inamaanisha nini na nifanye nini ndio ionyeshe nimemfuata Mungu kwa moyo wangu wote.
Unapotazama Mungu anasema tumtafute kwa moyo wetu wote. Na hapo awali katika hata uchambuzi ambao tumekuwa tukifanya, tumeangalia kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Yaani iwe Mungu ndiye anatangulia. Unajua hata Adamu alitanguliza mkewe badala ya kutanguliza Mungu, kwa sababu angetanguliza Mungu angetia Mungu.
Angeti.
Aliona
Hata angemwambia mwanamke ndio ni sawa, ninakupenda na we ni nyama za nyama zangu, lakini Mungu alisema.
Lakini sasa alitanguliza nini?
Mama.
Akatanguliza mama. Inamaanisha hajapenda Mungu na moyo wake wote. Tukimpenda Mungu na moyo wetu wote, hata hatutadhamini maisha yetu.
Kweli.
Mungu atakuwa zaidi ya maisha yetu. Ndipo tunaangalia kina Petro baada wameongoka, akina Stefano aliona maisha yake si ya maana zaidi kuliko neno la Mungu, kuliko Mungu. Yaani alipatiana moyo wake wote kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndiposa hata Mungu mwenyewe Yesu, mbingu ilipatiana mbingu yote kupitia kwa Yesu Kristo.
Kweli.
Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Na unapotazama katika kitabu cha Luka 14 aya ya 33 inasema ya kwamba tujikane nafsi, yani tupatiane mioyo yetu, tujipatiane sisi, tujipatiane kwa Mungu kikamilifu haswa. Na kujipatiana kikamilifu kwa Mungu ni kumpenda moyo wetu wote na kumpenda, kwa sababu tangu mwanzo hakuna kitu kizuri ambacho mwalimu uko nacho ambacho unaweza ukapea Mungu.
Kweli, hakuna.
Hakuna. Ni kupatiana moyo wetu.
Unajua hata Mungu akisema njooni tusemezane, je, inamaanisha hata wewe uko na kitu cha kutoa? Lakini ukweli Wewe una nini? Una nini cha kutoa?
Moyo mchafu tu.
Mwalimu umesema kwamba asante mwalimu wangu.
Mwalimu, microphone inatumika.
Ni kwamba umesema kuna kitu cha kutopea. Ningependa kusema kwamba najua Mungu anapokuita kuna kitu kinaitwa kwamba lazima na upate kuitikia.
Kweli.
Na tulivyotangulia kusema, thank you mwalimu.
Inaitwa reciprocal.
Na hapo unaposoma kitabu kile cha Malaki sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 7.
Mstari wa 7.
Nasema kwamba hilo neno ambalo mwalimu amelitumia la Kiingereza tu ni kusema kwamba Mungu anapokuita nawe unapaswa kufanya nini?
Kuitika.
Kuitika. Lakini vile vile anapokuita tena kuna hatua nyingine unapaswa kuichukua, nao ni ipi? Napatikana katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro, wa kwanza samahani, sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 25.
Ndio.
Anasema kwamba huu mwito unaoitwa kwa njia kipekee ni kwamba ni mwito wa wokovu. Na huwezi kumpenda Mungu kwa moyo wako wote kama huwezi kutii mwito wa nini?
Aha. Wokovu.
Wa wokovu, mwalimu.
Aha. Aha. Nice. Na mwalimu, pengine hapo tu ambapo pale ulikuwa unaenda kwamba unajua kama Mungu amekuita ina maana kwamba Mungu ana huruma kwako. Kwa kuwa kwani ana watu wangapi duniani?
Kweli mwalimu. Wengi tu.
Sasa kama amekuita wewe binafsi, ana kusudi kubwa sana katika maisha yako. Sasa unajua kama yeye ndiye alikuumba, yeye ndiye anakujua, kila kitu chako anajua, halafu akuite, ina maana ana habari kwamba katika mwito huu kuna faida kwako.
Asante.
Sasa kukataa kwetu sisi, sijui sasa tutaita ujinga.
Mwalimu, ni ujinga.
Ni ujinga.
Paulo anasema hivyo.
Aha.
Yeah.
Sasa walimu pia ninataka mtueleze kuna huku kutubu. Najua ndio nimeitwa. Sasa kuna kule kutubu. Sasa kutubu haswa kunaangazia nini ili ieleweke vizuri?
Asante mwalimu. Hata kabla hujafika kwa hilo jambo la kutubu, viambata pale katika kutubu ni nini? Naamini pia itakuwa ni salama tuambie watu kwamba kuna faida sana katika mwito wa Yesu Kristo.
Ndio.
Unaposoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni 51 na aya yake ni 11, Biblia inasema kwamba kuna raha katika kuitwa na huyu ambaye aliyetufilia pale msalabani.
Ndio.
Hasa tuende mwalimu katika swali ambalo uliuliza, swali la kutubu mwalimu.
Ndio.
Kutubu hata maana yake ni nini? Lazima tuanzie mbali kidogo. Unapotubu mwalimu, ni ishara tosha kwamba unakubaliana hichi nilichokitenda sio sahihi.
Kweli.
Na unaposema kwamba hichi ulichokitenda sio sahihi, ina maana kwamba kuna jambo sahihi ulipaswa kufanya. Lakini mwalimu, baada ya kutubu kuna hatua nyingine. Unajua umetubu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi kwa mfano mwasherati, nimetubu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tena kuna ishara ile ya watu wengine watajua kama mwalimu Sitati, angalau nilitubu, si ni kweli? Nitapokea ubatizo. Lakini hiyo haitoshi pia. Lazima tena nipige hatua nyingine. Hatua nyingine nayoitaka ni utakaso wa Yesu Kristo mara kwa mara. Lakini mwalimu, sasa kutubu, unatubu ili nini iwe?
Kitendeke.
That should be the question. Mwalimu, ndiposa unapata kwamba ya mambo hata Kristo mwenyewe unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 1 mpaka 8, huyo ni Yohana. Unapata kwamba Yohana naye anahubiri kuhusu Kristo. Lakini anapohubiri kuhusu Kristo, injili yake ambao ni ukweli, mwalimu kumbuka tunasoma kwamba ni ukweli wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Lakini na Yohana alipokuwa anahubiri naye alikuwa na ukweli wa kitambo kile. Na ukweli ilikuwa ni kutubu. Yohana unapata unaposoma kitabu kile cha
Yohana 3, Mathayo 3, samahani.
Mathayo 3:1 mpaka 8. Lakini Kristo ambaye ni injili. Unajua Kristo ndiye injili by the way.
Kweli.
Sasa Kristo anapokuwa injili naye aanzi kitofauti kabisa. Na anaanza kwa kuleta ili jambo la kutubu. Haya mambo ameyanukuu wapi? Ni kitabu kile cha Marko sura yake ni ya 1 na aya yake ni ya ngapi? Ni ya 15.
Ndio.
Lakini swali ni je, kwa nini kuna kusisitiza kwa kutubu? Na je, endapo watu waweze kutubu, ni kipi kitakacho wapata? Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hawezi kusamehewa. Lakini anaye anika, acha nitumie neno anika dhambi zake, ni kwamba atafanya nini? Atasamehewa. Na by the way, Yesu anasema kwamba yeye ni mwaminifu. Ulitoa ile andiko Waraka wa kwanza Yohana 1:9 anasema kwamba ni mwaminifu na atatusamehe.
Ndio.
Na mwalimu sasa anaposamehewa ni kipi anachokipata? Hiyo ndio faida kubwa naamini kabisa ni uzima wa milele.
Mwalimu malizia. Amen. Mbona ndio unafunganya sasa. Mwalimu Makuri, muda wetu umeyoma, lakini pengine upate pia kutufungia, tupate pia tu ile kuelewa. Najua, je, kutubu inaambatanishwa vipi na Injili?
Kabla hata sijaangalia jinsi ambavyo zimeambatanishwa na Injili, utapata kujua ya kwamba kutubu kuko na jinsi ambavyo mwalimu alisema kuna viambata vyake. Kutubu, ili mwanadamu atubu, haizi akatubu mwenyewe. Na hakuna katika kitabu cha Yohana 6:44 inasema hakuna anayekuja kwa Yesu Kristo isipokuwa amevutwa na nani? Na Baba ambaye ni Mungu.
Na Mungu.
Kama hajamvuta huwezi ukakuja. Na wema katika kitabu cha Warumi 2:4 inasema wema wa Mungu akuvuta upate kufanya nini?
Kutubu.
Kutubu. Na basi toba ni haswa toba ya kweli, unahuzunikia zile dhambi ambazo umetenda na umegeuka, unaachana nazo, kulingana na Mithali 28 aya ya 13.
Kweli.
Na mara nyingi watu wanaweza huzunikia dhambi, lakini si ya kwamba wamechukia ile dhambi, wamehuzunikia madhara ambayo watapata. Bivi, jinsi ambavyo ndugu Judas si ya kwamba aliona ametenda dhambi, alihuzunikia madhara, ile hukumu angepata. Farao hivyo hivyo. Wakati Farao angeona hukumu zimeongezeka, angetubu. Lakini wakati imeondoka anarudi pale. Hiyo si toba. Toba ya kweli, mtu yule anachukia ile dhambi na anageuka na kuiacha dhambi na anaanza maisha mapya.
Mapya.
Na basi Injili na toba, mtu anapotubu kumekuwa na ile haki, amepewa haki ya Yesu Kristo, anafunikwa na haki ya Yesu Kristo. Na Injili, kumbuka Injili katika kitabu cha Warumi 1:16 ni nini? Injili inasema ya kwamba ni nguvu iletayo nini?
Wokovu.
Wokovu. Basi kama Injili ambayo imeleta wokovu, ametubu na ile Injili iko kwake sasa, ambayo ni Yesu Kristo, kwa sababu Injili ni Yesu Kristo, yeye ndiye neno. Basi anaanza kubadilishwa. Na Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18, tunabadilishwa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
Ado.
Anaendelea kutakaswa kila kuchao, anaendelea kubadilishwa hivyo. Na mwalimu, kabla sijakamilisha
Mwalimu, muda wetu umeisha. Sasa ndio nataka ufunge hapo.
sawa, nafunga katika kitabu cha Yakobo 5:16. Watu mara nyingi unaposoma kitabu cha Yakobo 5:16 kwa lugha ya Kiingereza inaweka inasema fault, confess your faults to one another, lakini kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kinakosa msamiati wa kutosha, inasema ya kwamba ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Faults ni ile makosa, wewe umenikosea, nitakuja tusameane, lakini dhambi inafaa iungamwe kwa Mungu peke yake, si kwa mwanadamu.
Kweli.
Hapo ndio ningefunga maneno.
Asante sana walimu, tunashukuru. Kwa sababu muda wetu umekwisha. Nafikiri tutapata nafasi nyingine, vipindi bado vingi tu mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Lakini kwa sasa Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Mwalimu wetu Makuri, tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu ishia mahala pa juu, tunanyenyekea miguuni pako jioni ya leo. Tunashukuru kwa kuwa umenena nasi kwa njia ya kipekee kupitia neno lako ya kwamba turudi kwako na turudi kupitia kwa njia ya toba. Hata na wasikilizaji wetu ambao wameandamana nasi hadi tamati, tunashukuru, na hebu neno hili lipate kufanya kazi katika mioyo yao na mioyo yetu, ili sisi sote tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo arudipo, apate watu ambao amewaandaa kwa kuwatakasa na kwa kuwafunika na damu yake na kuwapa haki yake ambayo ni haki ambayo ni ya uzima wa milele. Basi hata vipindi vingine vinapokuja, tunaomba hata watazamaji wetu endelee kuwa nao, endelee kuwaongoza kwa kila kipindi, na mafundisho haya yapate nafasi katika mioyo yao, na zaidi ya hapo Kristo Yesu adumu katika mioyo yetu, na mwishowe arudipo tuseme huyu ndiye Bwana ambaye tumekuwa tukimngoja siku zote. Asante kwa kumetuongoza tangu mwanzo hadi tamati. Ndilo ombi tumeomba kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mwalimu, asante sana walimu. Mtazamaji pia tunakushukuru kwa kuwa nasi, na leo hatuna la ziada ila tu kukualika wiki ijayo ili tuendelee na msururu huu wa vipindi vyetu vya uchambuzi wa Biblia. Mungu akubariki.